County. Mimi nataka kuambia Wakenya, Rigathi Gachagua saa zingine msichukulie maneno yake serious. Huyu mtu ni national shame. Huyu mtu alikimbia akatoka Mathare, hajamaliza matibabu, ndio maana unaona anaropoka. Akiwa na kitu kidogo anaona ya kwamba Wakenya ni watu wa kupewa ujinga. Anaenda Mombasa, anacheza na maisha ya Wakenya. Anaona mzuri, Wakenya wanaumia kila mahali. Wakenya wanaumia kwa sababu ya flood. Hao wenyewe walitangazia Wakenya ati hakutakuwa na El Nino, wakaomba pesa huko nje, walipewa. Saa hii ndio ile pesa William Samoei Ruto anaenda nayo Ulaya. Ile pesa William Samoei Ruto anarudi nayo Kenya, anaonga nayo wabunge.
Tanzania.
Ile pesa saa hii Rigathi Gachagua wanakimbia nayo kila mahali wakitafuta, sijui wanatafuta uungwaji mkono Kenya mzima, wakilaunch project zenye hata haziendi mahali. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hii serikali ya Kenya Kwanza, mkuwe na stand. Ukisema umetenga 10 billion kwa county, iwe ni hiyo 10 billion. Usidouble speak nani Mr. Rigathi Gachagua, unaibisha Wakenya zaidi. Ni aibu sana kuona mtu kama Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, anatoa maneno huku na huku kama kuku. Kwani sisi ni wajinga? Wakenya si wajinga. Ukiona Wajir saa hii inaniuma sana, inaniuma watu wa Wajir, mji mzima imezama kwa maji, wanaenda na boat, hata boat hakuna, sijui watu wanaenda na nini.
Naita Wajir.
Hiyo county hata ushuru haisanywi, na mtu anakaa mahali sijui kwa hoteli anasema ati sisi serikali, nyinyi county kama county mko on your own. Surely Mr. Rigathi Gachagua, hivyo ndio mnataka Wakenya wakae? Hiyo ndio serikali mulikuwa mmeahidi watu? Juu mlisema mzuri mtafanya maisha ya Wakenya ikuwe rahisi. Sasa hii mmeongeza maradufu hata kuliko serikali Uhuru Muigai Kenyatta. Kwani sisi tunaelekea wapi? Ndio bado mnataka tuwapatie 5 years, 5 good years mkitunyanyasa hivi? Na saa hii hata ninaona ya kwamba bipartisan hakuna mahali naenda, mnasumbuka tu bure, kwa sababu mimi ninajua ya kwamba hapo kwa bipartisan chenye inapendekezwa kama kurudisha gharama ya maisha, housing levy na kukagua uchaguzi, najua itakuwa ngumu kwenyu. Mimi ninaambia Baba Raila Amolo Odinga, mimi nataka ukuambie baba, hao watu wanatuchezea, wanachezea Wakenya, wanachezea watu wa Azimio, na dawa tu yao sio ingine bali ni maandamano. Hiyo ndio sauti ile wanasikia. Wakisikia stori ya maandamano watatetemeka, juu wanajua mzuri njia yao ya kudanganya Wakenya itakuwa imefika mwisho.
Mimi raundi siendi.
Sasa kila mahali wakienda wanafukuzwa kama umbwa, hadi mahali walipigiwa kura.
Otope.
Ukienda Kericho, ukienda Nandi, ukienda Bomet, ukienda Baringo, Wakenya wanalia. Ukienda Central hapa Murang'a, wapi, wote watakikani, wanafukuzwa kama umbwa. Sasa wamekuwa umbwa dogi na paka. Sasa wamekuwa kama swara na dogi, hawatakikani kila mahali. Wanadanganya Wakenya na mavi yetu, wakienda mahali hati umesimama juu ya gari unadanganya Wakenya ati tumetenga 10 billion. Hiyo 10 billion wewe mwenyewe uko na pesa ngapi bwana? Badala useme 10 billion, uhakikishe ya kwamba chenye inatoka kwa akili yako ndio ile chenye mdomo yako inasema, si ati chenye na mdomo yako inasema ndio chenye, sio chenye akili yako inaninifikiria. Bwana Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto nao wengine wa Kenya Kwanza, mimi nataka kuambia hivi, mkuwe na one side of communication. Sio kila mtu anatoa hoda yake, anasema hii, mwingine anasema ile, mwingine anasema hii, mwingine anasema ile. Hii serikali kwani inaelekea wapi? Driver ni gani? Eh? Hebu mtuambie driver ni gani kwa hii serikali? Kwa sababu sisi tunaona kila mtu ni spokesperson, spokesman, spokesman. Huyu anasema hii, mwingine anasema ile, hadi mnakuja mna contradictiana kwa statement.
Hiyo ni aibu sana kwa Kenya, mnatuaibisha zaidi.
Driver ni Isaac Mwaura.
Tulichagua serikali gani hii? Wakenya walitafuta serikali gani hii? Kama mmeshindwa na kazi, mutoke kwa serikali, watu wengine waendelee na kazi, kwa sababu sisi hatutavumilia hizi upuzi zenyu. Hatuwezi vumilia hadi hatutavumilia. Sisi tumehangaika ya kutosha, na nyinyi bado mnaendelea tu kucheza kwa serikali. Kazi yenu kucheza tu na pesa ya raia, badala mtumikia wa Kenya, nyinyi mnafanya mambo zenyu zenye zinawafurahisha. Hiyo ndio serikali yenye iko selfish kabisa, hawaitaki kitu yoyote inasaidia Wakenya. Wenyewe wanajitakia, wanataka wafanye vitu zao venye wanataka. Mkome bwana, asanteni sana.